MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na mazingatio na mafunzo na faida tele tunazozishambua katika kisa cha Nabii Allah Yusuf. Nitasoma baadhi za aya chache, tuendelee na darsa yetu. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا فاصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. Alhamdulillah, hizo ndo aya nimezisoma na tutaendelea mpaka pale muda utakapotutosheleza insha Allah na tutakapofikia. Na alhamdulillah, Quran ni tamu hata ikiwa uelewi maana yake. Na kwa nini siwe tamu wakati ni maneno ya Allah tabaraka wa taala? Tukiwa kidogo tunarudi nyuma ili tupate kusonga mbele. Baada ya kuelezea mwanamke wa Azizu Misra, wa Prime Minister, mke wake, akawa ni mwenye kusisitiza bado yuhitajia lengo lake liweze kutimia. Baada ya kutumia maneno laini na kumbembeleza Yusuf na akaonesha msimamo wala habembelezeki, akaamua kuchukua hatua kali ili Yusuf afahamu kwamba yeye yuko serious wala hatani. Na hapo ndipo akaamua kwamba ikiwa hatokubali ninachokitaka mimi, basi lazima nitamtia gerezani. Na haya ni mambo ambayo kwamba hayakumalizika kwa Yusuf, mpaka leo yanafanyika. Yaweza kuwa kijana mashallah anajitahidi kujiziwia asizini, lakini kuna mwanamke ima atampenda mshawishi azini naye, au atataka kumshawishi azini naye ili aoneshe kwamba huyu yajitia mcha Mungu, mcha Mungu, mcha Mungu gani? Kama vile alivyofanyiwa Juraij alayhi rahmatullah. Juraij ni katika watu wema ambao kwamba ilikuwa ameshika dini, wattakhadha sawma'atan liyabudu rabba, akajitengezea mahali yeye peke yake amwabudu Mola wake. Na siku zote ukiongoka, wale watu waovu watamani wewe upotee kama wao walivyopotea. Waddu law takfuruna kama kafaru, wanatamani leo mtakufuru kama walivyokufuru, fatakununa sawaa, ili muwe sawa. Sasa Juraij alayhi rahmatullah, wale watu wakasema huyu ajitia mcha Mungu mwenye ibada nyingi. Mmoja katika wanawake akasema mimi nitawaonesha. Akasema nitazini na Juraij na nitapata ujauzito naye. Haikuwezekana. Akaenda kazini na mtu mwingine, kisha baadaye akaja kusema bwana, huu ujauzito wa Juraij. Na wenye hekima wasema siku zote ukifanya mazuri watu hawataona wala hawatakumbuka mazuri yako, lakini ukifanya mabaya hata kipofu pia ataona mabaya yako. Na ukifanya mabaya kila mmoja atakulipa kwa ubaya. Wewe fanya mazuri miaka 20, lakini kosea tu mara moja, iwe ni kweli basi umekosea, watu watasahau yote mazuri ambayo kwamba umeyafanya. Na hii ni katika dhulma, dhulmun. Asema almunsifu, anasema Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullah, almunsifu man ightafara qalila khata'i almar'i fi kathiri sawabi, mtu mwenye insafu na uadilifu ni yule atakayestiri makosa machache ya mtu kwa mengi mazuri yake anayoyafanya. Tuko pamoja? Akamsingizia Juraij, akasema Juraij ndo amezini na mimi hivi na vile, lakini inna Allah yudafi'u anil ladhina amanu, siku zote Allah ni mtetezi wa wale wanaodhulumiwa, na Allah ni mtetezi wa waumini zaidi. Allah akamjalia Juraij akaswali raka mbili, akamwambia Allah niokoe na hii mtihani. Kisha Juraij akamgusa yule mtoto kitovu, akamwambia ewe mtoto, sema babako ni nani? Mtoto mdogo amezaliwa hata mwezi hana. Akasema babangu ni mtu fulani wafanya kazi ya kuchunga mbuzi yuko msitu fulani. Hapo watahitajia dalili kujua ni ukweli ama ni urongo, na ni mtoto ameongea ambao kwamba hata 1 month hajamaliza. Sasa hivi vitimbi viko mpaka leo, havijamalizika tu kwa wakati wa Yusuf. Yusuf alilazimishwa mpaka kutishiwa kuingizwa jela, lakini sisi hatulazimishwi. Lakini simu zetu zimejiandaa kwa ajili yetu. Wewe mwenyewe ni khiari ni yako, na browse tu, shetani ndo anakushawishi zaidi. Nakumbuka kisa kimoja, kuna kijana mmoja alikuwa anafanya kazi ya kuuza marashi, yauza marashi. Na siku zote wanawake wanapenda wanaume wanaojituma.
Si wanaume wanaotumikiwa. Ndio ukaona mwanamume katika Qur'an ameitwa rajul. Kwa nini ameitwa rajul? Rajul ni neno asili yake limetokamana na rijl. Rijl ni mguu, si ndio? Na mwanamume ameitwa rajul kwa sababu neno hili kidogo asili yake imetokamana na mguu. Bimaana mwanamume ni mwenye kutoka kutafuta, mwanamke ni mwenye kuletewa. Sawa? Sasa huyu kijana huyo jituma, yofanya kazi zake. Na huyu alikuwa kuuza marashi tu, lakini siku hizi tunasikitika kuona vijana pia Waislamu wanajituma mpaka wamevuka mpaka. Leo utapata vijana wa Kiislamu wachora wanawake hina. Mwanamke amefungua paja lake achorwe hina vizuri mpaka juu ya paja. Kisha mtu akwambia mimi niko kazi bwana, mimi hata sina fikra hizo. Kwani wafikiri shetani akuingiza huko huwa yokuingiza huko kwa fikra hizo? Kwanza yokuingiza huko kwa fikra za kazi, alafu baadaye ukiingia kwa fikra ya kazi ndio utakuja kuona vitu utasahau kwamba uko katika kazi. Ni kweli si kweli? Leo unapata wanaume ndio wanapaka wanawake Cutex. Tena ukamwambia bwana, mimi nikipokuwa na yule kijana fulani, yule unajua kupaka yule. Kwanza before kupaka lazima kidogo kufanyie masaji, akupake pake mafuta kidogo, nini na nini. Waona kwamba kazi yako inanoga, kumbe watu wengine hawafurahishi na kazi yako, hawafurahishi na vile unawapapasa miguu ndio unafurahi. Tuko pamoja? Sasa huyu kijana mjituma afanya kazi ya kuuza marashi. Yule mwanamke kila siku yombe niletee bwana, mimi napenda marashi yako. Si ati niletee kila siku, apenda kumpromote, kila siku lazima mtie machoni amuone ili moyo kidogo burudike. Lakini iko kazi. Siku zinsonga zinsonga, kuna siku akamwambia basi niletee kiasi fulani cha marashi. Yule akaleta, kawaida yeye yokoma mlangoni, haingii ndani. Akamwambia bwana, mimi mteja wako wa zamani, una wasiwasi gani? Ingia bwana, ingia, ingia, ingia ndani na kukaribisha. Ajitia mkarimu sana. Kisha baadaye jamaa akafunga mlango, akamwambia moja katika mawili, ima unishughulikie vizuri unilime, au nitangaze kwamba ufanyaje, nitangaze kwamba umeingia kunibaka. Hey, kama wewe hapo abu utafanyaje? Utasema mimi nauza na nitapata hela na nitatoa uraru. Ya nini tena jisumbue? Ha? Ya nini nisingiziwe kwamba nimebaka mtu wa watu, nipigwe bure na mimi napewa free of charge? Kijana amefikiria, ambaye bwana mimi siwezi, mimi ninafanya kazi hii, muogope Mungu, hakuna cha kumwogopa Mungu hapa. Ndio nishaamua mimi lazima iwe. Ameenda ameenda ameenda. Mwajua kijana alifanyaje? Kamba basi kama hamna budi, wacha kwanza niingie, mimi nanuka jasho, nimezunguka sana kuuza marashi, jasho langu laleta. Lakini siku zote ukiwa watamani hata harufu ya jasho utadhania marashi. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ama mwaogopa mkisema ni kweli ustadhi atadhania wewe nyinyi mshajaribu. Abdallah. Hao vijana usione hivi, wana siri nzito. Sasa bana jamaa akaamua aende msalani ili ajitayarishe, aoge nini, atoke smart. Ameingia msalani bwana, ameangusha maguruneti, manuclear, mabomu ya aina yote. Kisha baadaye maguruneti yake mwenyewe akajipaka katika uso kama vile watu wanavyojipaka makeup. Wanawake ajipaka makeup, yeye akachukua maguruneti yake akajipaka usoni vizuri. Alafu akatoka akambia niko tayari sasa. Mnanielewa? Yule mwanamke akasema mambo gani huu ndawazimu, harufu imeenea, mainzi kila mahali. Hebu fanya utoke, toka toka toka, uende zako, sina haja na wewe tena. Akamtoa huyu kijana baada ya kuwa ashajipaka paka uchafu wake wote usoni. Na wenye kuelezea kisa hicho asema kijana huyu baada ya kufanya hivyo ilikuwa yuanukia miski kila mahali. Amefanya kwa ajili ya Allah, amejikoa kwa ajili ya nani? Ya Allah. Lakini shekhe, mi mara nyingi huwa nasema, mara nyingi nasema maneno haya, sisi mashekhe tunakemea watu, msizini, zina ni haramu, msifanye hivi ni makosa. Lakini wallahi sisi hatujaishi environment wanaoishi hao watu. Sijui mnanielewa?
Sisi marafiki zetu wengi ni watu ambao kwamba ni wema, watu wazuri. Muhammad Bahero, mara utamwona na Sheikh Jamaluddin, mara utamwona na Sheikh Nuruddin Kishki, watu wazuri wazuri wema, si ndio? Na hao watu wema wanaosuhubiana nao, wake zao wote tunatarajia ni wema, si ndio? Lakini wewe siku zote unaishi na watu ambao kwamba ni waovu, watu ambao kwamba hawatoki club, watu ambao kwamba hawaachi kupiga kamnyeso. Mnajua kamnyeso? Watu ambao kwamba hawaachi kupiga mabia, watu environment mbaya. Wewe ukitembea tu hivi, wajua kuna nguo wanawake wanavaa kujistiri na kuna nguo wanawake wanavaa kukuvutia ili ufanye na wao kitendo. Unajua hivyo? Zile nguo ambazo kwamba unaona zimebanwa sehemu fulani fulani. Na ukiangalia nguo nyingi wanawake wanaovaa ima tabana kifua, iwe wakawaiba atraba. Mtume Allah anawasifu wanawake peponi, anasema wakawaiba atraba, vifua vyao viko saa 12. Sasa wengine wanavaa hivyo, alafu au atavaa buibui lakini itakuwa imebanwa kiuno, au buibui haijabanwa lakini kuna kamba kiunoni lazima ifungwe ili ujue kidogo na mimi si jambo niko na figa. Ni kweli si kweli? Sasa hiyo yote unajiuliza swali, kwani huyu mwanamke amevaa hii nguo ni ile ni sawa sawa ilikuwa yovaa kwa sababu ni night dress ama ilikuwa yovaa ya kujistiri kutokea? Unashindwa kupata jibu why? Mbona hizi nguo zinazovaliwa nyingi zinakuwa zenye kubipubipu kila wakati? Sasa subhana Malik al-Quddus, Allah atunusuru zaidi na zaidi na atuhifadhi. Sasa nyinyi wengi katika watu wako katika environment nzito. Mimi nasema kwamba si mashehe, sisi hatuko katika hiyo environment, ndio kidogo tushukuru Mungu waweza ishi mpaka kufa kwako labda uje izini. Lakini wallahi lau tutaingizwa katika hiyo misukosuko na hizo environment mbaya, hatujui kwamba tunaweza dhibiti nyoyo zetu tukawa na subra kama vile nyinyi mko na subra. Hiyo ndio swali ya kujiuliza. Mimi juzi tu nimechukuliwa nikaambiwa hebu twende kidogo kantini, twende kidogo kapige vitu huko. Jamaa akanipeleka kichinjoni. Nilipoenda akasema mashallah, nyinyi mko na imani sana, Mungu awazidishie imani mlizokuwa nazo. Lakini mimi nasema ni ile kathrat lakini mimi nasema ni ile kathratul imsas yuqallilu al-ihsas, wingi wa kupapasa papasa unapunguza hisia, si ndio? Na kila wakati ukiona mwisho unazoea. Ni kweli si kweli? Allah atuhifadhi sisi ambao kwamba tujiingie katika mitihani hiyo, tusiingie. Na nyinyi mliokuwa katika mitihani hiyo, Allah awapatie thabati, munusurika na mtoke. Lakini swali yangu iko pale pale, ikiwa jambo dogo umeshindwa kuacha, jambo kubwa utaacha? Mmenielewa? Ikiwa jambo dogo umeshindwa kuliacha, jambo la khiari yako hata halihusiani na hisia wala na ladha wala na matamanio, inahusiana tu na mambo mengine, ushindwe kuacha. Je, kitu kinachohusiana na matamanio utaweza kuacha? Abubakar, umeelewa hiyo swali? Sasa bana, hawa wanamshawishi Yusuf azini, na wanatumia nguvu, wanatumia kila njia. Na Yusuf mara kwanza ilikuwa ameshawishiwa na mwanamke mmoja. Sasa hii wanawake wote wana hamu na yeye. Wewe unaje, umefungiwa nyumba, mbwa deal na sisi sote, kila mmoja malizana naye. Itakuwaje hali yako? Si utakauka mpaka ufilie mbali. Mara nyingine wajitia wewe ni kama beberu, una hamu sana, huwezi jizuia, lakini ukiamua kukomesha utajuta. Lakini subhanallah, Nabii Allah Yusuf, Allah tabaraka wa taala akamtikia dua yake na akamnusuru. Kuna hikma gani mbona Allah amejalia hao wanawake wamejikata mikono yao? Mnajua hikma ni nini? Kama vile kanzu iliraruka ndio ikawa ni sababu ya kumtetea Yusuf aonekane yuko mbali, na hawa wanawake kujikata mikono yao ilikuwa ni alama ambayo kwamba itakuja kumweka Yusuf mbali na tuhuma alizowekewa.
Hii yote ni kuonyesha kwamba Allah tabaraka wa taala yeye ndio yapangilia yote, mambo yote. Hawa wamemuingiza Yusuf jela, wanamuingiza jela kwa sababu wameshauriana wakasema huyu akiendelea kubakia nje, ikiwa mara moja tu wamemuona tayari wamemtamani, akiendelea kubakia huru kunje kila siku atamuona, watampangia njama. Ikiwa mke wa Azizu Misra alikuwa mnaishi naye mpaka mwisho wa ghallaqatil abwab, akafunga milango akamwambia nimejiandaa because of you, na hao pia watamtafutia njama waseme kwamba because of you tumejiandaa na sisi, si ndio? Sasa wakajiuliza wakasema ama tumuue mabwana wale wanawake na huyu bwana wa mwanamke huyu wa Azizu Misra, huyu Azizu Misra mwenyewe, wakasema tumuue. Kwa nini wanafikiria wamuue mpaka mwisho akaamua wamtie jela? Mnajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mzuri. Mara nyingine pia kitu kizuri kuwa nacho kinakuchongea, si ndio? Tausi ni ndege kama ndege wengine, lakini kinachomchongea ni nini? Tausi ni ndege kama ndege wengine, lakini kinachomchongea ni nini? Shekhe, hiyo pia mjui jibu lake. Tausi, mnajua tausi ni nini? Yeye ni ndege kama wengine, si ndio? Kinachomchongea ni nini? Urembo wake, yale manyoya yake vile yameremeta ndio yanamchongea yeye. Mtu yuweza pishana na kuku tu hata hana haja naye, hata kama ni kitoweo. Lakini wewe fikiria mtu akutane na tausi, wafikiri utampata wewe? Kinachomchongea ni urembo wake, ni uzuri wake. Na hivyo hivyo fahamuni ya kuwa ndege hauliwi na mshale isipokuwa mshale ule ulitumika nyoa za ndege kumpiga ndege. Maanake mshale huku mwisho wa mshale huwa kuna manyoya fulani yanawekwa ili mshale ukirushwa uende direct pale ulipokusudia. Yale manyoya yatokamana na ndege, kisha mshale huo ndio utamua nani? Sasa kilichomchongea Yusuf ni urembo wake na uzuri wake. Lakini mambo yote yanaenda kwa mipangilio ya Allah. Ndio ukaona wale wanawake wamejikata mikono, ili baadaye Yusuf aliposema kwamba uliza hao wanawake wamenifanyia nini mimi, mpaka yule mfalme akauliza, nyinyi kwa nini mumemfanyia nini Yusuf, mbona mumempiga mistari? Wale wanawake ilikuwa hawana njia ya kujitetea, hawezi sema ni urongo, kwa sababu kusema ni urongo kila mmoja ana alama kukatika mkononi. Hiyo alama ni nini? Kitu gani imesababisha nyinyi mkatike katika mikono yenu? Kwa hiyo tayari kuna alama ya Yusuf kujifanya, kujitetea. Hii yote ni mipangilio ya Allah, na mipangilio ya Allah yako na hikma kubwa ndani. Ndio kuna jamaa mmoja alikuwa na watoto wake watano. Hawa watoto wote watano hawasikii na hawaoni, yani ni viziwi na vipofu, pamoja na kuwa wako na macho. Akajaribu kuwatafutia matibabu, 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 mwisho wakafanywa vipimo, akaambiwa watatu watafanywa operation wapone, wawili hawawezekani kwa sababu wao viungo vyao hivyo vishakufa, haviwezi fufuliwa. Basi akabidi atafute pesa, michango, michango, apeleke operation. Akachanga pesa mzuri akapata, na akapewa na gari. Akaambiwa tumie gari wapeleke watoto wako kwa matibabu, si ndio? Kwa ile furaha nyingi pesa kaziweka ndani ya gari. Na kwa ile furaha nyingi amekuja na gari nyumbani, amesahau kuizima, kuiweka off, akaiacha on, maana ameona hata akizima kuja kuiwasha tena atachelewa. Akabidi akimbie mbio kwenda kuwachukua wale watoto ili aje awapeleke hospitali. Akienda kuwachukua wale watoto, akitoka na wao, gari na pesa hakuna, zimeshaenda zake. Gari na pesa hakuna. Sasa yuanza tena zero, yuanza. Akapatwa na dhiki sana. Akaenda kwa polisi kushtakia kwamba ABCD imetokea hivi na hivi, gari na pesa zimeenda nini na nini. Kwa hiyo yuko na dhiki. Yule polisi akamwambia, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra, huenda Allah hizi ni mipangilio yake, ataleta jambo zuri zaidi. Imeketi imeketi, baada ya muda huyu jamaa mpigie yule polisi, ambaye bwana mimi nakupigia nitakupa bishara. Yule polisi akamwambia la, Kabla kunipa bishara yako njoo ofisini na mimi nitakupa bishara yangu. Akaja ofisini akamwambia, bwana, mimi alhamdulillah wale watoto watatu ilikuwa nikawafanyia operation wapone. Alhamdulillah wameshapona, wanaona, wanasikia, wako vizuri. Yule polisi akamwambia, na ufunguo wako wa gari huu hapa. Gari tumelipata, liko salama na pesa zako ziko full ndani ya gari. Angalieni, hii ni neema si neema? Yeye angetumia zile pesa kuwapeleka wale watoto operation, wangepona na wasingelipona, si ndio? Na pesa zingekuwa zishalipwa hospitali, si ndio? Lakini gari amelipata, pesa amelipata, watoto wamepona na hawakufanyiwa operation wala kutiwa upungufu na dosari katika mili yao. Kwa hiyo mambo yote haya yanaenda kwa mipango ya Allah. Wewe unachotakiwa ni uridhike na usubirie basi. Jua ya kuwa na kupangia Mungu ni bora, ni bora zaidi. Yusuf akasema, jela kwangu ni bora kuliko yale wanaolingania hawa wanawake, na ikiwa Mola wangu utaniepushia na vitimbi vyao, basi mimi nitakuwa ni mjinga mwenye kuwatii wao. Allah akamjibu Yusuf maombi yake na akamwepushia yeye Yusuf vitimbi vya hawa wanawake. Hakika yeye ni mwenye kusikia na ni mjuzi zaidi. Thumma badalahum min ba'di ma ra'au al-ayat, kisha baadaye ikawadhihirikia baada ya kuona zile alama na kumuona Yusuf ni mtu bari, Yusuf ni mtu ambao kwamba hana tuhuma yoyote, Yusuf ni mtu ambao kwamba amejilinda asifanye uchafu wowote, lakini wakaona kwamba maslahi Yusuf ni bora aketi jela. Hii ndo maslahi. Maanake tukimwacha nje, ikiwa wale wanawake wa viongozi wamemtamani, je, wanawake hao wa chini chini hoe hayo itakuwaje? Si ndio itakuwa ni wasi zaidi? Itakuwa ni aibu kwa Misri na sisi viongozi wetu ni aibu. Kwa hiyo bora sisi tumtie ndani. Ndugu zake Yusuf wamuona Yusuf wapendwa zaidi na baba, wakampangia kumuua. Mwisho wakaamua bora wamtie katika jela ya kisima. Na hao walipomuona Yusuf anapendwa sana na wanawake, wakaamua wamuue, lakini mwisho wakaona bora wamtie katika jela ya kawaida. Yusuf akaingizwa jela aliyakuwa hana hatia. Wewe ukiingizwa jela hali ya kuwa umekosea ni uchungu. Je, ukiingizwa jela hali ya kuwa una makosa ni uchungu kiasi gani? Wakasema wacha tutamuingiza jela, la yasjununnahu hatta hin, tutamuingiza jela mpaka muda fulani hizi habari zimalizike, zife, watu wazisahau, tutamtoa. Lakini zitakufa vipi, zitasahaulika vipi wakati alama ziko mikononi? Kwa sababu pale ulipojikata hata kama itapona, lakini kovu itabaki, si ndio? Lazima kila wakati ukiona ile kovu kumbuka, hii ilisababishwa na Yusuf bwana, yule kijana handsome, mtanashati. Itakuwa kila wakati wakumbuka. Sasa haiwezi sahaulika. Wao walidhania wakimfunga atasahaulika, lakini ilikuwa haiwezekani kusahaulika. Yusuf alayhi salatu wassalam akaingizwa jela. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, akaingia pamoja na yeye vijana wawili. Vijana wawili wakaingizwa jela pamoja na nani? Na Yusuf alayhi salatu wassalam. Hao vijana wawili wakaota ndoto wakiwa ndani ya jela. Na hao vijana wawili waliingizwa jela kwa sababu gani? Kwa sababu wote ni wahudumu wa mfalme. Mmoja afanya huduma ya kutengeza vinywaji vizuri vizuri, juisi, vinywaji vya aina yote, ni mtu huyu yoshughulika. Na mwingine yofanya huduma ya vyakula. Na mfalme ilikuwa hawezi kula chakula mpaka kuna mtu special kazi yake ni kuonja chakula chochote atakachokula mfalme. Aonje chumvi iko sawa, aonje kimeiva vizuri, ni kitamu, ni nini. Yeye akishakipitisha na mfalme afanyaje? Yuala. Huyu anaitwa dhawaq, muonjaji. Sasa yule muonjaji alipoonja kinywaji, akaonja chakula, baada some minutes akafa. Kagundulika kwamba kuna sumu. Kuna sumu. Basi ikabidi, haijulikani sumu kwa kinywaji ama kwa chakula, si ndio? Kaamrishwa yule kiongozi kwa upande wa vinywaji na kiongozi kwa upande wa chakula, wote watiwe ndani, kisha baadaye uchunguzi utaendelea, ikipatikana ukweli uko wapi, hukumu itatoka. Sasa hawa vijana wakaingizwa jela. Kuingia kwao jela, wakakutana na Yusuf pia ameingizwa jela, Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hapa nawapatia ni funzo.
Usitarajie upate maisha yenye furaha kila siku na happiness katika dunia hii, dunia ambayo kwamba nabii wa Allah amefungwa bila hatia. Usitarajie upate maisha ya raha milele hapa duniani, dunia ambayo kwamba imempelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga jiwe tumboni kwa sababu ya njaa, kiumbe bora kushinda viumbe vyote alivyoumba Mungu. Usitarajie kupata maisha ya furaha milele hapa duniani, katika dunia ambayo kwamba nabii aliyokuwa anaongeleshwa na Allah Musa alayhi salatu wassalam alitoroka kutoka Misri mpaka kwenda Madian kwa miguu. Yaani unasafiri nchi kwenda nchi nyingine kwa miguu, mpaka viatu vyake vyote vilikatika, akaanza kutembea bila viatu. Ilikuwa yuala majani mpaka mdomo wake wote umebadilika kuwa green. Nabii wa Allah yupata mateso hayo, alafu wataka katika dunia hii uwe katika starehe tu na raha, haiwezekani. Yusuf alayhi salatu wassalam ameingizwa na hawa vijana katika jela. Hawa vijana wakiwa katika jela wakaota ndoto. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, mmoja amesema mimi naona natengeza juice ya pombe. Inakuwaje juice alafu ni pombe? Wanasema maulama juice ya pombe kwa sababu ni juice ikiketi ina change kuwa pombe. Juice ya zabibu. Juice ya nini? Juice ya zabibu ukiketi na kwa nini? Pombe. Na hapa nakumbuka kisa kimoja shekhe, kuna watu wamepewa akili kupita maelezo. Muawiya alayhi salam, Muawiya radhiyallahu anhu, Muawiya radhiyallahu anhu alikujiwa na mtu mmoja akamwambia, "Ewe Muawiya, mimi nikinywa maji nimefanya makosa?" Akamwambia la, kunywa. Akamwambia, nani kila zabibu nimefanya makosa? Akamwambia la, ni halali kula. Sasa akasema, sasa uharamu uko wapi? Nikichukua zabibu nikachanganya na maji nikasaga, kisha nikawacha, baada ya muda nikanywa. Akiwacha baada ya muda sishabadilika kuwa pombe, si ndio? Sasa mimi nikila zabibu hamna makosa, nikinywa maji hamna makosa. Sasa inakuwaje makosa hiyo hiyo zabibu na hayo hayo maji nimekoroga nikaweka, kisha baadaye ninywe, makosa yako wapi? Maelezo ya swali. Muawiya akamwambia, mimi nikichukua haya maji kwa glass nikumwagie kwa uso utaumia? Asema siumii, nitatota. Akamwambia nikichukua na huu mchanga nikakumwagia kwa uso vipi? Asema nitachafuka tu lakini siumii. Sasa wasemaje, nikoroge mchanga na maji kisha niache kauke kisha nikupiga nao usoni, wasemaje, itakuwaje hapo? Akasema taumia. Akasema hadha bitilk, hii kwa ile, ikiwa huku utaumia na kule utalewa, tutakusimamishia hadi vile vile. Tuko pamoja? Sasa mimi naona tena, akatumia present tense, arani, najiona mimi, yani ni kitu endelevu, kila wakati waota kwamba yeye wafanyaje, yotengeza juisi ya pombe. Waqala al-akharuna, wa pili akasema inni arani, na mimi pia najiona mimi, ahmilu fawqa ra'si khubza, nabeba juu ya kichwa changu mkate, taakulu at-tayru minhu, ndege wanakula hiyo mkate iliyoko juu ya kichwa changu. Kisha akamwambia Yusuf, nabina bitawilihi, tueleze tafsiri ya hizi ndoto. Kwa nini tueleze tafsiri ya hizi ndoto? Inna naraka minal muhsinin, kwa sababu sisi tunakuona wewe ni katika watu wema. Je, walimuona ni mtu mwema kwa sababu yeye aliwaambia mimi ni mtu mwema, au walimuona ni mtu mwema kwa sababu ipi? Waliona ni mtu mwema kwa sababu ya muamala wake, ya maneno yake, ya matendo yake, wakajua huyu ni mtu mwema. Na angalieni Yusuf yoambua yeye ni mtu mwema sehemu gani? Yuko ndani ya jela. Ndio mimi naambia usiwe kama chuma. Chuma ikitiwa ndani ya maji yashika kutu, si ndio? Na wewe usiwe sehemu zingine ni mzuri, sehemu nyingine unakuwa na kutu. Kuwa kama almasi, ikiwa ndani ya maji, ikiwa nje ya maji, uko vile vile, ubadiliki wewe. Asili yako ni ile ile.
Ukiwa sehemu unajulikana ni mwenye kumtii Allah, ukiwa sehemu hujulikani ni mwenye kumtii Allah, ukiwa ndani ya rumu peke yako unamtii Allah, ukiwa ndani ya shimo peke yako unamtii Allah. Ndio kamaona Yusuf ndani ya kisima bado amemkumbuka Allah, ndani ya kasri bado amemkumbuka Allah, na yuko ndani ya jela, waambwa inna naraka minal muhsinin, sisi tunakuona wewe ni mtu, ni katika watu wema. Usibadilike wewe kulingana na usiwe kama hali ya weather inabadilika, mara ubaridi, mara joto, mara mvua, mara ukame. Kuwa vile ilivyokuwa, maanake Allah kila mahali yeye yukuona, hakuna mahali Allah kuoni. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa ainu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayani tarda wa tuhramu daiman abadan liqahu. Ewe ambao kwamba yakhlu nafsahu bil maasi, unapwekeka na nafsi yako ukifanya maasi. Wa ainu Allahi shahidatun tarahu, na jicho la Allah linashuhudia na linakuona. Ama takhsha min ad-dayani tardan, hivi wewe uogopi siku ya kiyama mbele ya Allah ufukuzwe na uketishe mbali na rehema yake? Wa tuhramu daiman abadan liqahu, na uharamishwe daima na milele kukutana na Allah na kuipata rehema yake. Alam ya'lam bi anna Allah yara ayahsabu al-insanu an lam yarahu ahad. Hivi binadamu yadhania aonekana na yoyote? Hivi binadamu hajui ya kuwa Allah anamuona? Nabii Allah Yusuf yajua Allah yule anayeniona nje ndo ananiona ndani, ndo ananiona kila mahali. Lile jambo ambalo kwamba unachukia watu wasikuone ukilifanya, usipate ujasiri wa kulifanya wakati una uhakika Allah anakuona. Tuko pamoja? Sasa hawa wanamwambia Yusuf, tueleze tafsiri ya ndoto yetu, sisi tutakuona wewe ni mtu mwema. Hii ni neema kutafsiri ndoto, shekhe. Hii ni elimu ambayo kwamba Allah anawapatia baadhi ya watu, si kila mmoja amepewa. Ni elimu Allah anawapatia baadhi ya watu, na kadri unakuwa na uchamungu ndo kadri Allah elimu kama hizi yuwakupa. Na miongoni mwa wale ambao kwamba wamepewa elimu kama hizi ni Muhammad ibn Sirin. Kando na kuwa yeye si nabii, ni mtu mwema. Muhammad ibn Sirin, siku moja jamaa mmoja amekuja kwa Muhammad ibn Sirin akamwambia, bwana, mimi ni mgonjwa, nimeugua muda mrefu sana sana, mimi ni mgonjwa, nimemuomba Allah, nimemuomba Allah, nimemuomba Allah, mwisho nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaika bila wala tushfa min daik, juu yako tumie kitu inaitwa la wala, utapata shifa na maradhi yako. Sasa mimi nimemuota Mtume ameniambia nitumie kitu ni la wala, kitu inaitwa la wala. Tuko pamoja? Utapata shifa maradhi yako. Sasa hii la wala ni nini? Muhammad ibn Sirin akamwambia, ikiwa kweli umemwota Mtume, basi hiyo la wala ni mti wa zeituni. Ni mti wa nini? Zeituni. Jamaa akashtuka, vipi wamejuaje? Nitajua jibu lake ni sahihi ama ni urongo baada ya kutumia. Nikipona itakuwa ni sahihi, nisipopona itakuwa ni urongo, kwa sababu Mtume adanganyi, yeye ndio itakuwa amedanganya, si ndio? Basi akaenda kutumia mti wa zeituni, baada ya muda akapona, lakini ikawa bado yuko na wasiwasi, huyu alijuaje kwamba ni zeituni? Mimi nataka nijue alijuaje. Akarudi kwake akamwambia, bana, mimi nimeshapona, nimetumia ile niko sawa kabisa, lakini tu kitu kimoja bado sijapona nacho, bado kinanishawishi shawishi. Ulijuaje wewe ni mti wa zeituni? Ulijuaje ni mti wa? Yule akamsomea aya katika Qur'an. Aya katika Qur'an yasema, shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiyya. Aya inaanza, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujajah الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur. Muona katika aya kuna la sharqia wala, ambao kwamba ni mti wa zaituni. Na Mtume amwambia juu yako tumie kitu ambao kwamba ni la wala. Sasa hii ni kipaji ambao kwamba Allah anawapatia baadhi ya watu, lakini simaanishi ya kuwa uende kwa tabibu au mtaalamu mzee wa vijungujungu mwenye kuwasha moto alafu aseme mimi nakuangalia alafu nikwambie. Nakumbuka kisa kimoja kilinifurahisha sana. Ameketi imamu si visa vajaba za wana kazi. Ameketi mmoja katika watu aitwa Juha. Ameketi bwana, anashika tabasamu hivi, yuko mwani, ana kitu rafiki yangu, ana stress, ankuja jamaa ataka kumtapeli bwana. Ambia bwana, mimi sikia, mimi naweza kueleza wewe wafikiria nini, naweza kuambia baadaye itatokea nini. Kwa hiyo wewe nipatie tu rial ngapi? 50. Mimi nitakueleza sahihi hali yako ikoje na nitakueleza baadaye itakuwaje. Kama angalia hivi, akama shekhe, wewe umeshindwa kujua mimi sina hata riali moja mfukoni, wataka riali 50 kwangu, utanieleza baadaye itatokea vipi kweli? Umeelewa? Yaani kama wewe wajua hali yangu sasa nilivyo, ungeniambia nilipe riali 50, ungejua hata moja sina mfukoni. Sasa umeshindwa kujua kwamba mfukoni hata moja sina, wataka nikulipe 50 ili unieleze hali yangu ya saida baadaye. Kwanza ungejua kwamba mimi niko mwani. Tumeelewana? Na siku zote ukiwa na tamaa huwa unakuwa rahisi kuibiwa, si ndio? Ukiwa na tamaa sana unakuwa rahisi kuibiwa. Na mtu anakuja kuambia bana, nipatie 10,000 nitakupatia 200,000. Si umwambie hiyo 10,000 kata hizo 200,000 unipe 190. Sasa kwa nini umpatie 10 yeye akupe 200,000? Kwa nini? Kwa nini yeye awe na haja na 10 yako asiwe na haja na 200,000? Kama kweli ana haja na pesa singeziwia 200,000. Kwa nini yeye ajitie mkarimu sana kupatia wewe 200,000 ili wewe umpatie 10? Unaona hapo kuna kitu kimejificha. Ikiwa yeye ameshindwa kukuachia wewe 10, yohitaji ya kwako tu 10, inakuwaje ni rahisi kwake kuachilia 200,000 alafu awe na haja na 10 yako? Tuko pamoja? Masari arrijali tahta buruqi tama. La hawla wala quwwata illa billah. Sasa hao wanamwambia Yusuf, tafsirie ndoto yetu. Yusuf kwanza hao mwambie wewe ni katika watu wema, akataka kuonesha hawa kwamba kuna jambo muhimu zaidi mulijue kabla ya nyinyi kujua tafsiri ya ndoto. Kuna jambo muhimu yatakana mulijue kabla nyinyi kujua tafsiri ya ndoto. Akasema qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wili. Yusuf anaambia haitawakujia nyinyi chakula mutakachoruzukiwa, ima chakula wataletewa na familia yao jela, au chakula watakaokiota. Yusuf pia anaweza watafsiria chakula hiyo maana yake nini, au yowafahamisha kwamba kuna chakula kitakuja, kabla kijafika kile chakula mimi pia nitawaambia ni chakula gani munaletewa. Na hichi ni kipaji ambacho kwamba hata Nabii Allah Isa alipewa, si ndio? Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na mimi nitawaeleza yale munaokula majumbani mwenu nyinyi na yale mulioyaekeza majumbani katika vyakula, nitawaambia mumeweka nini na nini na nini na nini, aliyakuwa mimi sijaingia kwenu na aliyakuwa hamjanieleza. Na Yusuf pia amepewa kipaji hicho, akasema hakuna chakula mtakacholetewa mnakuruzukiwa, illa nabbatukuma bitawilihi, hicho chakula kabla hakijafika na kabla mjakipata mukakila, nitakuwa ni mwenye kuwaelezea tafsiri ya ndoto zenu. Dhalikuma mimma allamani rabbi, haya ni yale alinifundisha mimi Mola wangu. Si msije mkaona labda mimi niko na majini wananieleza au niko na kipaji fulani. Hii ni elimu Allah amenipatia mimi. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Kwa nini Allah ameniruzukia elimu hii? Kwa sababu mimi nimeacha mila na desturi za watu wasiomwamini Allah.
Wa hum bil akhirati hum kafirun, na watu ambao kwamba wao ni wenye kupinga na kukufuru kwamba kuna siku ya mwisho, siku tutakaorudi kwa Allah aweze kutuhesabu. Leo manake shekhe, kuna wazee fulani hao, kuna baadhi ya watu kabla waoe lazima waende wakaangaliwe. Unashangaa mtu akualika harusi yake alafu akwambia itakuwa saa 9 usiku, utaweza kuja? Wajiuliza, kwani huyu hataki watu wengi wahudhurie kula halua ya harusi yake nini? Kumbe ameshaangaliwa, ameambiwa ukioa time hii ndio itakuwa ndoa yako iko na baraka, lakini ukioa muda tofauti na hiyo itakuwa tofauti. Yuangaliwa sijui nyota yako wewe imezuiliwa na mtu fulani, nyota yako iko hivi na vile. Shekhe, mbona wajipatia tabu ndugu yangu? Hata amrullahi fala tastajilu, amri ya Allah itakuja, msiwe na haraka. Kay la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kwa hiyo usibabaike wewe, usiende kuangaliliwa. Sijui ukutana na mtu akwambia bwana wewe, mimi nikuangalia hivi tu nishajua uko na shida gani, wewe uko na shida A B C D. Tena kutajia zile shida ambazo kwamba za kawaida. Hakuna mtu ambaye kwamba amekosa kuhusudiwa hapa, sote sisi tunahusudiwa. Ya kwamba wewe shida yako inaonyesha umehusudiwa. Ah, kweli ulijuaje? Hii ni kitu nature iko shekhe, unamuulizaje ulijuaje? Ni kitu ambacho kwamba iko. Ukitaka kuishi bila kuhusudiwa ni uishi ukiwa wewe ni foolish man, uishi ukiwa wewe ni failure man, uishi ukiwa wewe ni mtu mkavu mkavu, hauna mbele hauna nyuma.
Hata wale siku hizi wako nayo.
Eh?
Hata wale wako na husna.
Hata wale
Hata wale wako na husna.
sasa shekhe, wewe wataka kuishi ukineemeka alafu sio na maasidi. Lazima utakuwa na maasidi. Sasa mtu asije kukwambia bwana, mimi najua itakuwaje hivi na vile, mimi naeleza vitu vitakavyotokea. Au ikiwa ushaenda kwa mganga, labda mganga kabla hujaingia pale kwambia wewe usio na wasiwasi, usinieleze, mimi najua tatizo yako ni A B C D. Ulijuaje? Wababaika, washtuka. Kumbe jamaa kuna mapikipiki posta, yuko na wadako wanamletea. Sababu kila mmoja yuko na karini wake, kila mmoja yuko na jini wake. Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mmoja yuko na jini wake, tuko pamoja na wao, isipokuwa jini wangu Allah amemwezesha, ameslimu, yunamrisha kwa kheri na mambo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hivyo. Kwa hiyo jini yako anajua vitu vyako vyote. Sasa pale unapoenda, yule tayari majini wake wanakuja kupata ombea kwa jini wako, kisha baadaye wafikisha kule. Wewe ukifika usema huyu mtaalamu kweli, ajijuaje? Hakuna mtu ajua ilmu al-ghaib Sheikh, hakuna. Kwa hiyo sababu hiki, huyu hapa Nabii Allah Yusuf asema hii ni elimu ambayo kwamba Allah amenipa mimi, kwa kuwa yeye ameacha mila ya wale watu ambao kwamba hawamwamini Allah na hawaamini siku ya mwisho. Hawa wamekuja wamejua Yusuf ni mtu mwema na wakataka watafsiriwe ndoto, lakini Yusuf akatumia ile fursa, akatumia ile nafasi kwanza kuwalingania wao ili wawe Waislamu. Alafu pili, aliweza kuwacheleweshea ndoto, kuambia subirini kwanza, ataka kuwaeleza hivi vitu kama vile walivyomkubali yeye iweze watafsiria ndoto. Kwa hiyo akaamua tumie fursa kwanza wawalinganie wale hawawezi kataa kumsikiliza, watamsikiliza kwa sababu bado wana hamu wajue tafsiri ya nini, ya ndoto yao. Ndio Yusuf akaanza kuwalingania. Je, amewalingania na yapi na yapi? Na je, ametafsiri vipi ndoto zao na mafunzo yapi tunapata? Inshallah tuweni pamoja, Allah akitupatia uhai na uzima. Next week Jumanne tutaendelea darsa yetu hii. Mpaka hapa namuomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Ahadi yangu iko pale pale. Inshallah leo tunaitekeleza ahadi yetu biidhnillah. Lakini na nyinyi muni promise lini mtatekeleza yale ninayoyaongea. Ha?
Sijawaambia mseme inshallah, mimi najua kila kitu inshallah. Mimi najua everything haiendi bila mpaka Allah atake. Wama tashauna illa yasha Allah, si ndio? Everything. Unajua Allah katika Qur'an amesema fadhakkir in nafa'ati dhikra. Mnajua maana hiyo aya? Fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha kwa sharti iwapo ukumbusho wako utaleta manufaa. Kumbusha kwa sharti iwapo ukumbusho wako utafanyaje? Utaleta manufaa, si ndio? Sasa mimi ukumbusho wangu unaleta manufaa kweli? Ha? Mbona mimi sioni? Ama wajua mara nyingine waweza muamrisha mtu jambo akawa mzito kufanya, kumbe hujui ni changamoto gani uko nao. Yaweza kuwa ukirekebisha shekhe utatemwa. Ndio maana babaika babaika. Ha? Sasa itabidi niwafuate individual. Individual maana yake mmoja mmoja, si ndio? Au kila mmoja kivyake. Si ndio Yusuf? Yusuf, lakini wanielewa? Niwafuate mmoja mmoja, kila mmoja anipatia udhuru wake. Wajua ustadhi bana. Kuna wengine kuambia wajua ustadhi, mimi kinyoa level kichwa changu chenyewe kiko design kina mabonde mabonde. Sasa nikinyoa level itakuwa mtihani kweli. Siwezi. Kichwa changu kikuwa na skwembe ustadhi. Sasa hizi nywele kidogo za stiri stiri. Ni kweli. Man taraka shay'an lillah. Wasemaje? Abdulaziz, mbona wafurahi hivyo? Kuna mtu tumemgusa nini? Man taraka shay'an lillah wadahu Allah. Ya jamaa, ukiacha mimi sitaki niwaulizeni swali ambalo kwamba Nabii Allah Lut aliuliza watu wake. Nabii Allah Lut aliuliza watu wake swali gani? Alaysa minkum rajulun rashid? Umeelewa? Nabii Allah Lut ameulizaje? Alaysa minkum rajulun rashid? Je, hakuna kati yenu mtu ambao kwamba ameongoka kidogo? Yaani shekhe, katika watu 15 ama 20 hapatikani basi hata mmoja apate kuigwa na wenzake aseme kidogo mimi nimeona haya yale maneno naambiwa kidogo, wacha niwache. Hata mmoja ndugu zangu, hata mmoja, hata mmoja. Mimi inshallah natumai Mtume sallallahu alaihi wasallam aliongea akalingania miaka mengi, lakini kuna wale walimwamini baada ya 20 years, si ndio? Na mimi natumai haya naongea, kuna siku nitaona changes inshallah. Ha? Nini? Ofa bado iko pale pale. Ofa iko pale pale. No problem. Wewe usimsemee, kwani yeye ni bubu? Usimsemee, no problem. Ofa iko pale pale. Hassan, uko? Are you there? Mashallah. Sasa ofa iko pale pale ndugu zangu, tufanye kwa ajili ya Allah upate thawabu, upate ujra. Na mimi nawapendeni sana. Sijui nyinyi mnanipenda. Sahabakumullah alladhi ahbabtani min ajlihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.